Ninachokijua na ninachokijua ndicho nachoongea, kwa maana kwamba makanisani sasa hivi vijana wengi wanajaribu kumtumikia Mungu, wanajaribu kuomba, wanajaribu kuimba, wanajaribu kuhubiri, lakini wana struggle sana na hii dhambi ya siri ambayo mtu anajaribu, anaweza akajikuta hakuna mtu anayejua, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaonaga amesimama na mtu au la wameshamshtukia kwamba ana mahusiano na fulani, ila binafsi privately kuna namna huwa anazini. Kuna namna huwa anazini, kwa sababu Biblia inasema ukimtazama mwanamke ukamjenga picha ndani yako, kama inavyosema kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 28, ukazini naye moyoni mwako, tayari umeshakwisha kuzini naye. Na masturbation au kujichua, mtu anajaribu kujenga picha na anatumia nguvu kubwa kwenye upande wa imagination inayomdrive na kumpeleka kwenye hisia kwa kutumia picha ya mtu aliyemuona mtandaoni au katika uhalisia tu, jirani au rafiki au mwanakwaya mwenzake. Na hii imekuwa ni shida sana makanisani. Vijana wengi wana struggle na hili ni tatizo ambalo wachungaji wengi hawalijui kama lipo. Hawalijui kama lipo. Na linachafua hata masuala ya ibada. Ile upako na neema ya Mungu kuweza kuwa real kwenye mazingira tunayokuwa nayo ya ibada inakuwa ni ngumu kwa sababu ya unajisi uliokaa katikati ya watumishi. Sasa tunatakiwa kujua na tunatakiwa kujaribu kutafuta njia ya kutatua tatizo. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nikwambie, ninachokijua, pornography pamoja na masturbation, yani kujichua na pamoja na picha za ngono, si tatizo ambalo ni rahisi kutibika, si tatizo ambalo ni rahisi mtu kutoka. Kwa nini? Hili tatizo likishamwingia mtu huwa unageuka unakuwa ugonjwa. Kwa kuna mbinu ambazo tutajaribu kuzitumia, nitajaribu kuziadresi zitakazokusaidia namna ya kuchomoka ili usiendelee kumtenda Mungu dhambi na mwisho wake ukawa adui ya Mungu na baadaye ukatupwa jehanamu. Kwa sababu what happened ni kwamba mtu akishapata experience ya kujichua au mtu akishapata experience ya kuangalia hizi nudity picture na ikafika mahali zikaingia ndani yake, Inafika mahali inakuwa ni addiction, inakuwa ni addiction kabisa. Na ikishakuwa addiction, nenda kasome vitabu vya masuala addiction. Addiction is a psychological disease ambayo pia inatibika kitaalam, lakini kwa sisi wa rohoni tunatakiwa pia tujue namna ya kuitibu kitaalam na kiroho pia. Lakini kwa kuwa ni watu wa rohoni, tunatokea kiroho kwenye platform au kona ya rohoni, tunaenda kwenye upande wa utaalamu pia, ili tuweze kutibu na kumsaidia mtu ambaye ana struggle na hii. Okay, kwa nini nasema hii? Tunavyosema ni ugonjwa, huu sio ugonjwa ambao yani natafuta lugha ambayo utaelewa. Kwa nini? Kwenye upande wa wanasayansi kuna kitu fulani wanaita unconscious action au wanaita involuntary. Ni matukio mtu anayafanya bila kujicontrol, nje ya uwezo wake wa kucontrol. Kwa mfano kupiga chafya, kwa mfano kukohoa, kwa mfano kuna vitu vingi, lakini najaribu kuchukua vitu ambavyo vitatusaidia kwenye topic yetu. Ugonjwa mfano kama wa kukohoa au kupiga chafya, haya ni mafua, ni homa ya baridi ambayo ikishamwingia mtu inaanza kumtesa bila yeye kujicontrol. Mfano pia kuhara, mtu akishapata tatizo la kuhara anakuwa na matukio yanayoanza kumtokea yasiyo mazuri bila kujicontrol. Sasa addiction ya pornography na addiction ya masturbation ni ugonjwa wa kisaikolojia ambao huwa unamfanya mtu afanye matukio bila kujicontrol.
out of her or his control, na anakuwa mtumwa wa kile kitu. Na by the way, atakuwa kanisani, ataimba, atafanya chochote kile, ana neema ya kuhubiri, atahubiri, lakini anakaa ndani ya dhambi. Na ukweli jehanamu anaenda, asipopona jehanamu anaenda. Sasa kuna vitu ambavyo tutaviangalia. Najaribu kufananisha hili tatizo na vitu ambavyo nimevitaja kama kuhara au sana nitatumia mafua na hasa kikohozi. Upande wa afya ya kawaida tu tunapoongelea ugonjwa, mwanadamu huwa anakuwa na afya pale ambapo immune system au mfumo wake wa kinga unakuwa uko stable. Anapokutana na challenge kwenye mazingira anayoishi, ile stability ya immunity system, mfumo wa kinga unapokuwa uko imara ndani yake, unamsaidia yeye ku overcome challenge anazokutana nazo ambazo zingemsababishia yeye kuugua. Kwa mfano kama mafua, ukifuatilia vizuri anakuambia kuna baadhi ya vitamins ambazo mtu lazima awe nazo zinazoweza kumsaidia hata akipata baridi asishikwe kikohozi au mafua haraka, anakuwa na ule uimara wa kuweza kufight na kile kitu. Lakini akipungukiwa vitamin, akikutana yale mazingira, anakuwa attacked easily. Sasa kuna kitu ambacho kiko hapa kwenye masuala ya masturbation na pornography pia. Kitu ambacho Mungu amenifundisha kwa muda mrefu, mara nyingi sana haya matatizo ni generational problem, ni generational problem ambayo hii generational problem ni kama laana fulani inakuwa imekaa ndani ya watu. Hii laana inafika mahali ni mlango ambao shetani anautumia kujaribu kumfanya mtu awe mtumwa wake, na anamjengea mazingira. Akimjengea mazingira, ile hali yake ya kiroho ya kuwa na majeraha ya vizazi fulani vilivyopita. Mfano ukisoma vizuri Biblia utaona kuna baadhi ya vitu kwenye Biblia vinavyoonyesha majeraha. Kuna baadhi ya vitu kwenye Biblia vinaonyesha majeraha ya ambayo mtu akiwa nayo, au kuna mtu akifanya kitu anakuwa na majeraha, anakuwa na majeraha kabisa, na yale majeraha by the way yatamtesa vizuri kabisa, yatamtesa na yatamharibia mahali fulani. Ukisoma mfano kitabu cha Mithali 6 mstari wa 33, Biblia inasema mtu, mstari wa 32, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake, atapata jeraha. Sasa tuishi hapo. Ni kwamba mtu anapofanya uzinzi huwa anafanya jambo ambalo linamjeruhi yeye, anakuwa na majeraha ambayo anatembea nayo. Kwa lugha ya afya tumeyotokea kuongelea kwenye mafua, ni mtu anayetembea akiwa na upungufu wa kinga, yaani hana ulinzi kwenye eneo hilo, na ikitokea mazingira fulani ya kumchallenge anakuwa easily attacked. Kwa hiyo kuna namna pia, mfano ukienda kusoma kwenye kitabu kile cha hiyo utaenda utatafuta mwenyewe. Ukienda kusoma vizuri kwenye swala la Kutoka sura ya 20, Biblia inasema kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu ambaye huwa anapatiliza, huwa anapatiliza, huwa anapatiliza. Sasa hiki kuna baadhi ya wahubiri wanakipinga, lakini mimi nakijua kiko real real, kwa sababu personally nimeki experience. Kuna mazingira ambayo wazazi walifanya dhambi, wakafanya uovu, wakafanya mabaya. Walifanya dhambi, wakafanya uovu na mabaya, ile laana ya Mungu inavyokuja wanajeruhika. Tutaisoma vizuri kwenye Yeremia. Wanajeruhika wao na vizazi vyao. Na ukisoma mfano pia walivyokuwa wanaabudu ndama kwenye sura ya 30 na ngapi hapo ya Kutoka, Mungu akasema, anaongea na Musa, wamejaribu nafsi zao. Okay, lile lilikuwa ni jeraha ambalo tayari lilikaa ndani yao, na kwa sura ile ya Kutoka 20 lile jeraha linaweza likaenda kwa watoto. Ngoja tusome Yeremia 30 tuone jinsi ambavyo we can prove this. Yeremia 30 Yeremia sura ya 30, namna ambavyo tunaweza tukapata uhakika wa hili jambo. Kuanzia mstari wa 12, 13 na 14. 12, 13 na 14, Biblia inasema hivi: maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayataponyeka na jeraha yako ni kubwa. Anaongea na hawa watu kwamba, au anaongea na mtu kwamba una majeraha na yale majeraha yanafanya uishi kwenye maumivu. Mstari wa 13, hapana mtu wa kukutetea kwa jeraha yako, huna dawa ziponyazo. Wote 14, wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha za adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zilizokuwa zimeongezeka. Take note here, take note here. Ni kwamba huyu mtu ana jeraha, na jeraha hizi ni adhabu ya Mungu kairuhusu kwake. Imetokea wapi? Dhambi zake ziliongezeka, maovu yake yalikuwa makubwa. Dhambi ni makosa unayofanya wewe, maovu ni dhambi za baba zako. Ile adhabu yao ikija kwako inageuka kwanza inakuwa uovu, alafu inaachilia pigo. Sasa kinachotokea ni nini? Unakuwa na deficiency, unakuwa na upungufu wa kinga kiroho. Ukishakuwa na upungufu wa kinga kiroho, these spirits ambazo zina control mambo ya pornography na nini zitapita pale, zitakuchallenge. Zikicha kuchallenge zinagusa jeraha ndani. This is a spiritual matter. Zikishagusa jeraha ndani, kitu cha kwanza unajeruhika kiroho. Kitu cha pili kimwili pia kibiolojia. Kuna namna ambayo mwanaume akijiexpose kwenye nudity huwa anabe affected. Kuna namna pia mwanaume akisha au mwanamke akisha jiexpose kwenye self ile kujisatisfy mwenyewe, yani kujichua, huwa pia inamwathiri kisaikolojia. Kwa maana kwamba ile kumbukumbu na taarifa inayojengeka ndani yake inaweka udhaifu ndani yake ambao muda wote akifika kwenye challenge ya kihisia, lile ni jaribu kwake, ni jaribu. Sasa kumbuka dunia tunaoishi, dunia ambayo iko full of temptation. Sasa hivi nudity everywhere, uharibifu everywhere. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu atakuwa na struggle na lile tatizo la ugonjwa ambalo hata ukimwambia usitende dhambi unaenda jehanamu, atatenda. Akitoka hapo atalia, atajuta, lakini hataacha, atarudi pale pale, ataendelea kufanya the same mistake. Okay, nini kifanyike? Nini kifanyike ili kupona kutoka kwenye tatizo hili? Ili kupona kutoka kwenye tatizo hili, Twende kwenye Yeremia hiyo hiyo 30, 15 mpaka 18. 15 mpaka 18. Mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao. Na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Nitawafanya kuwa mawindo. 17. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi, tazama nitarudisha tena hema ya Yakobo, hema za Yakobo zilizohamishwa, na kuyahurumia makao yake. Inaendelea, lakini pointi kubwa ni kwamba kuna namna ili utoke kwenye changamoto ya pornography au masturbation, you have to go a healing process. A healing process. Na hii process moja ni ya kiroho, lakini pili ni ya kimwili. Ili upone kutoka kwenye hili tatizo, balance haya mawili. Kuna namna ya kiroho, kuna namna ya kimwili.
ili uweze kupona. Kwa mfano kwenye mafua, mtu anaumwa mafua, akitaka kupona mafua, moja atatakiwa atibiwe kidaktari, apate dawa za kumsaidia kutibu yale majeraha. Lakini pili, anatakiwa ajue mbinu za kutokujiexpose kwenye mazingira ambayo yatamuatake. Atakutana na allergic problem, vumbi au bakteria au vyovyote vile, moshi mkali ambao utaenda kutibua na kurudisha tena weakness ya kukohoa. Kwa hiyo wanaodili na kustruggle na masturbation the same, na pornography the same. Ni kwamba kiroho unatakiwa kumtafuta Mungu akuhurumie kama inavyosema katika Yeremia mstari wa 18 sura ya 30 hiyo. Tumesoma, anasema kwamba nitakuhurumia. Yaani kuna namna ambayo unatakiwa utafute huruma za Mungu kwa kutubu, ili Mungu ajaribu kurudisha rehema zake, aanze kufuta na kukuponya yale majeraha ya kifamilia, ya kihistoria, yapone uhalali wa shetani. Mungu ajaribu kuweka rehema itakao kuponya. Kumbuka, hilo ndio jeraha kubwa linalotumika kukuweka kwenye ugonjwa, kukuweka kwenye challenge. Baada ya kuwa Mungu anakusaidia na unatafuta rehema, kuna kitu cha pili watu wengi hawakujui. Kuna watu wanafunga sana. Mungu nisaidie nitoke kwenye pornography. Mungu nisaidie nitoke kwenye masturbation. Mungu nipe rehema zako. Mungu mpaka lini? Mungu mimi nimechoka. Mungu anajaribu kujaribu kutengeneza sentensi na mazingira achomoke, lakini anafeli. Kwa nini? Mbinu alizowafundisha wachungaji wenu, I believe, zina upungufu. Ni kweli kabisa unatakiwa uombe, ni kweli kabisa unatakiwa ufunge, lakini ile ni kutibu yale majeraha ya kiroho, kufunga ile milango ya kiroho, kumwomba Mungu akuweke mbali na yale mapepo, kumwomba Mungu kwa sababu haya mambo yana mapepo. Mfano pornography, watu wengi wanaangalia pornography wana contact na spirits kule. Hata kwenye kujichua ni spirit. Mwisho wake inafika mahali ni spirit ambayo inakuwa inachukua zile mbegu kwa wanaume, zinaenda kufanya uchafu fulani na maagano. Kwa wanawake pia inatokea the same. Chochote kile ambacho kina uovu ni mlango wa shetani kumanifest pale. Sasa kinachotokea ni kwamba you have to pray to deal with that spiritually. Lakini kuna vitu lazima uvifanye kwa sababu ukishaingia kwenye pornography huwa unaathirika pia kisaikolojia, yani kimwili. Ukikutana wewe kaka na dada fulani ana shape fulani ya makalio, ile image, kwa sababu pia ugonjwa wako ni ugonjwa wa power of imagination. What can I say? Wanaodili na masturbation wana struggle sana. Yaani huwa wanaona wanawake nje ya jinsi ambavyo dunia inawaona. Na ndio maana wewe unayevaa masuruali, kwa wewe dada, nikushauri acha kuvaa. Ole wako, kwa kuwa unamsaidia shetani kuwatesa watumwa wake. Yaani ana watumwa ambao anawatesa kwenye pornography. Wewe unavaa masuruali, unamsaidia kuwapelekea zile image na picha zako zikawatese. Unapiga picha zako na posti, ole wako. Vaa vizuri, jistiri, vaa nguo ambayo inakufunika, isionekane structure yote ambayo ni attractive. Maana hao huwa wana ugonjwa kiasi ambacho hata kama umejifunika, sometime wana struggle, wanaweza hata wakavuka gauni ndefu wanavyovaa vile Waislamu, anavuka anaenda mpaka anaenda kumuona mtu utupu wake. Sasa wewe ambaye umevaa kichupi, kipensi, kitaiti, ole wako, jehanamu unaenda. Mnasema kuna suruali za kike, hakuna, mnaenda jehanamu, kwa sababu dunia mnayoishi hamjui jinsi ambavyo shetani kawekeza, hamjui namna jinsi ambavyo Mungu anaumia, Yesu analia, anatamani watu mwamke, mwache kumsaidia kazi shetani. Okay, sasa hilo sio somo, najaribu tu kukuonya, lakini point ni hii. Wewe ambaye unaumwa tayari, uko kwenye ugonjwa wa masturbation na pornography, ukitaka usirudi huko, kwa sababu ugonjwa wako ni ugonjwa wa moyo pia. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko chochote. Tatizo linalotokea ni kwamba tayari ndani yako moyo wako unakuwa unakushauri kufanya hicho, na moyo wako ukishaamua, no way to avoid. Sasa kinachotokea ni ukitaka kutoka, kuchomoka, omba sana, funga sana, lakini you'll have to live under a complete, what can I say? Kuna namna fulani lazima kuwe kuna ukamilifu wa ujitenge, niseme ujitenge, ujikinge, ujifiche By the way, ukitaka kupona hata hospitali unalazwa. Sikilizeni niwaambie, unahitaji kulazwa ili upone. Roho uombe, kimwili ulazwe ili upone. Futa mitandao ya kijamii unayotumia. Futa TikTok, futa Instagram, futa sijui nini, Facebook. Bakia na YouTube somehow, na yenyewe ujitahidi kuwa makini kwa kuwa una not interested ile unagusa zile mafaili machafu sio unakuletea, unajaribu kuona ya push. Kwa nini? Alafu pili, usiwe mtu available. Shuleni kama nyinyi wanafunzi, ukiwa shuleni ukimaliza nenda nyumbani, jifiche polini, kaa omba. Maisha ya watakatifu na washindi sio kuishi loose. You have to be so strict. Rudi nyumbani, kaa we mwenyewe. Acha kuangalia angalia movies za leo, acha. Acha, hakuna chochote chema huko. Labda movies za kuangalia ni baadhi, Roho Mtakatifu atakuongoza ujifunze kitu ambazo pia content zake zina utakatifu somehow. Lakini ukiwa available shuleni, mzee wa story, chuoni mzee wa story, huko hapo huko pale unashangaa shangaa tu, dada ampita umemwangalia, dada yukapita umemwangalia, na sasa hivi wanavaa nusu uchi. Uko Instagram muda wote, uko TikTok muda wote, hutapona huo ugonjwa na jehanamu huo ugonjwa utakupeleka. I tell you true. Mungu anatafuta utoke, lakini you have to pay the price. Lazima, ndio navyoishi mimi. Sina TikTok, sina Instagram, sina Facebook. Kwa nini? Kwenye historia yangu I was so attacked with these things. Ndio maana nina knowledge sana ya kukufundisha. Nilipambana sana, nilipigana sana. Baadaye ndio Mungu akanipa maarifa. Unatakiwa kuomba sana, kufunga sana, lakini don't expose yourself. Ndio maana mimi ni mtu ambaye achana kuwa mchungaji tu. Kuna wachungaji wako rafu sana. Kwani hata ukienda hata mijini, ukienda mjini Arusha, wapi wapi, Dar es Salaam, kuna wachungaji wana vijiwe vyao. Mahali wanakunywa sijui alkasusu, sijui kahawa, sijui. I can never do such a stupid thing in my life. Siwezi nikapoteza muda na kufanya upumbavu. I have to stay alone. Ni always natakiwa nikae peke yangu. Nikikaa hapa naomba, watu wanakuja kanisani nawafundisha. Nikitoka hapo nimechoka naenda kulala. Nikitoka hapa naenda kwenye business fulani. Siwezi kwenda mjini bila chochote. Mimi sio mtu hata simu za wachungaji ambao hawajielewi huwaga sipokei. Kwa hiyo you have to live a serious life. Usijiexpose kwa watu. Usipende vitu vya ajabu ajabu. Mitandao ya kijamii futa wakati unaendelea kuomba. Kwa nini? Ile nguvu ya kiroho itakusaidia pia hata kwenye mambo ya kimwili. Kuna kitu fulani tuna mfano ukiwa na simu yako, simu yako ikiwa na chaji, huwa kuna namna ikiwa na chaji nyingi unaweza kufanya chochote kile bila simu kuzima. Lakini kuna namna simu yako ikiwa na chaji kidogo, kuna application tu ukifungua simu ina shut down. Sasa sikiliza, nguvu zako za kiroho kwanza ni ndogo, bado ni ndogo, na kila unayekutana naye unamwangalia, nguvu ya kiroho lazima ikusaidie kumanage ile situation. Usitende dhambi, usitamani, usiwaze mabaya. Uko TikTok, uko Instagram, uko mtaani, uko wapi? Kwa siku unajaza picha 10,000 kwenye akili yako, halafu energy ulio nayo angalau kidogo ingekusaidia kucontrol picha 15. Wewe umejaza picha 15,000. Angalau picha 15 ndio ingekusaidia, ukiziona zisinge kudisturb, zikakurudisha kwenye masturbation, zikakurudisha kwenye kutamani uangalie pornography kabisa. Be care, defend yourself, protect yourself. Energy ulionao ni ndogo. Epuka kuangalia angalia watu, epuka kushangaa shangaa kama Daudi, kukaa juu huko na kukaa kuchungulia chungulia, utapigwa chini. Kaa chini, omba. Ukimaliza kuomba lala, soma. Ukienda straight ingia darasani. Ukifika darasani hivyo, mara nyingi weka earphone, sikiliza mahubiri, fundishwa, jaza neno la Mungu ndani. Baada ya muda uta accumulate energy enough. Hata kama ukijiexpose nayo you can handle. Hata picha unaweza kukutana hata mtu yuko uchi isikusumbue sana. Lakini baada ya kuwa na energy kubwa, kuna kitu tunaita physical power wearing. Yaani kuna namna ambayo shetani amejenga mazingira, wadada wanavaa nusu uchi nini, vile vitu unavyoviona huwa unavunjika nguvu slow slow slow, gradually una drop in your energy. Inafika mahali fulani you are empty to fall down. Defend yourself my brother, Defend yourself my sister, la sivyo huo ugonjwa utakupeleka jehanamu. Natamani upone na kupona, omba, lakini be care. Mungu akubariki.